Habari za kwako mpenzi mfuatiliaji wa chaneli hii. Leo tunakutana tena na tunajadili mambo ya kuzingatia unapotaka kufanya kilimo. Wengi huwa wanafanya kilimo bila kuzingatia mambo ya msingi ambayo yatawaongoza katika ufanyaji wao wa kilimo. Mambo hayo ni yapi? Mambo hayo, ndugu mpenzi mfuatiliaji, yako matano kama sio sita. Jambo la kwanza ni uelewa juu ya zao husika. Unapotaka kulima katika kipindi gani, inabidi ujue zao hilo ni zao gani unataka kulima, zao hilo humkaa kwa muda gani, zao hilo utalihudumia kwa muda gani kabla ya kuanza kuvuna, na utakavyoanza kuvuna litadumu kwa muda gani. Kwa mfano, unajua nataka kulima mahindi, nikipanda mahindi nitapalilia mara mbili na itanichukua miezi miwili hadi mitatu kuvuna mahindi yangu. Hilo ni jambo la msingi. Nataka nilime nyanya. Nyanya kwenye kitalu inakaa wiki moja hadi mbili. Baada ya hapo naihamishia shambani. Nikihamishia shambani itakaa kwa miezi miwili mpaka mitatu ili nianze kuchuma. Nitachuma michumo mingapi? Nitachuma michumo wa kwanza, wa pili, nitachuma michumo mitatu mikubwa na kadhalika. Hayo ndio mambo ya msingi unataka kujua. Lazima uwe na uelewa juu ya zao husika, haijalishi ni zao gani unaenda kulilima. Jambo lingine ni mtaji. Mtaji, hilo ni jambo la pili, ni mtaji. Wengi huwa wanalima lakini hawafanyi bajeti kujua mtaji kiasi gani utanigharimu kuanzia kukodi shamba kama hauna shamba. Kama shamba ni la kwako, lazima ujue mtaji utatumia kiasi gani kuanzia unaanza shughuli yako, uwe na makadirio mpaka shughuli yako itakapofikia wakati wa kuvuna. Unaposema mtaji, sio tu pesa. Mtaji ni vifaa, watu na vitu vingine vitakavyokusaidia kwenye shughuli yako. Kwa mfano, unalima bustani, unabidi uwe na mashine, inabidi uwe na kisima cha maji, inabidi uwe na watu wa kukusimamia, ama hata kama unasimamia mwenyewe, inabidi uwe na spray pump kwa ajili ya kupigia dawa na vitu vingine. Hilo ni jambo la pili la msingi ambalo wengi huwa wanasahau kupiga mahesabu ya mtaji pindi wanapotaka kufanya kilimo. Hivyo ni vizuri kabla hujafanya kilimo uzingatie pia swala la mtaji na bajeti. Jambo la tatu ni eneo husika ambalo shamba lipo ambalo unataka kulima. Lazima ujue naenda kulima zao hili eneo gani. Lazima ufanye utafiti juu ya udongo. Kuna kitu anaita soil pH. Kama pH ni kali, kuna baadhi ya mazao yanawezekana yasikubali, na kama pH ni iko chini, vile vile kuna baadhi ya mazao yanawezekana yasikubali. Kwa hiyo lazima ujue hilo eneo liko wapi unaloenda kulima, hilo shamba likoje. Ndio maana si vizuri kuagizia mtu, ni vizuri mwenyewe ufike eneo husika ulione na ujue kwamba naenda kulima eneo la aina gani. Inawezekana ukaambiwa eneo linaenda kulimwa, kumbe eneo unayoenda kulima kwa wakati huo itakuwa ni bonde, maji yanaingia, kwa hiyo itakusababishia upate hasara, utalima baadaye maji yanaingia. Kwa hiyo ni lazima ujue eneo husika ambako utaenda kulima shamba lako. Eneo husika pia litakufanya ujue, je, liko karibu na barabarani au liko mbali. Unaweza ukalima mazao yakawa na bei nzuri, lakini kulingana na umbali wa eneo lililopo ukashindwa kufanyeje kufika kwa wakati eneo husika, kwa ukashindwa kulima ama ukalima mazao yakaozea shamba. Swala la nne ni usimamizi wa shamba. Kama nilivyosema wakati naongelea jambo la tatu, kuna usimamizi wa shamba. Je, ni nani atasimamia? Utasimamia wewe mwenyewe au utampa mtu? Tumeona watu wengi huwa wanawapa watu kusimamia, mwenyewe yuko mbali. Mtu anamwambia nimelima eka, nimemwaga mbegu. Kwa mfano mwingine alipewa mbegu ya mpunga akamsimamia mtu, baada ya kumwaga mbegu, mbegu akala ubwabwa. Kwa hiyo maana yake mpunga akamwambia haujaota, kumbe shamba hajasimamia. Kwa hiyo lazima ujue usimamizi. Kama utasimamia wewe mwenyewe pia uwe makini. Kuna wengine anasimamia mwenyewe lakini wanapuuzia. Unakuta kila baada ya wiki inabidi zao lake alipige dawa, lakini kila baada ya wiki unakuta anapitiliza, inafika siku 10, siku 11, matokeo yake zao linakosa ubora au linaharibika. Kwa hiyo sokoni linakuwa halifanyeje, halifai tena. Kwa hiyo usimamizi ni jambo la msingi sana unapotaka kuanzisha kilimo, lazima ujue ni nani atasimamia biashara yako. Swala la tano ni muda wa kuvuna na soko. Unapoplani kulima lazima ujue, kwa mfano na plani kulima Januari, nikipanda Januari zao langu nitavuna baada ya muda gani? Labda nitavuna Aprili. Je, Aprili soko linakuaga vipi? Na je, hili zao ninalolima linaweza kuhifadhika kuwa stored? Nashangaa ninalima bamia, nalima saizi nakuja kuvuna baada ya mwezi mmoja na nusu, labda mwezi wa pili. Eneo ninalolima labda ni bondeni, upitaji njia itakuwa inasumbua. Je, nitafanya nini? Au nalima bamia lakini mwezi wa pili soko linakuwa baya na bamia halihifadhiki. Kwa hiyo kitu kingine kinachofanya tunakosea Ni kushindwa kujua muda wa kuplani kupanda na muda wa kuvuna ili kuendana na soko husika. Kuna wakati mazao yanakuwa na bei nzuri, kuna wakati yanakuwa na bei mbaya. Kwa mfano, umelima vitunguu, unalima unajua nitavuna muda ambao vitakuwa vingi, bei haitokuwa vizuri. Je, umeandaa eneo kwa ajili ya kuhifadhia vitu vyako? Haya ni mambo ya msingi sana ndugu zangu, ambayo inabidi tufanyeje, tuyazingatie wakati wa kuanzisha kilimo. Na kuomba subscribe channel yangu, na pia baadaye nitaanza kuelezea zao moja moja. Baada ya kukuelezea mambo ya msingi ya kuzingatia, sasa nitaanza kuelezea kati ya yale mazao ambayo nilisema ni rahisi kulima. Nitakuelezea kwa nini, na nitaanza kulichambua zao moja moja na magonjwa yake na vitu vingine. Hivyo nakuomba subscribe channel hii ili uendelee kupata elimu juu ya kilimo. Asante sana na karibu, usisahau kusubscribe.